Tunapoingia katika sehemu ya mwisho ya ibada yetu ya leo ili tuingie kwenye maombi, natamani kwa dakika chache tuweze kuongelea nini kinachomrudisha Mungu katika maisha. Nini kinachomrudisha Mungu katika maisha? Sikiliza sentensi hii ndipo tuanze kuingia hapo kabla ya kuingia kwenye maombi. Mungu kiukweli haondoki, ila sisi tunajiondoa. Uwepo wake unaweza kupungua, ila roho wake bado ataendelea kututafuta. Haleluya. Kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho ambao sio ulimwengu wa kimwili. Kuna vitu vya kimwili lakini vinaweza kuvuta vitu vya kiroho. Izingatie sana hiyo. Na kupatia mifano michache ili uweze kuelewa hii. Sikiliza. Biblia inasema kwa mkono wa Paulo Bwana akafanya ishara nyingi kwa kawaida. Na anasema hata leso iliyotoka mkononi mwa Paulo ikawekwa juu ya wagonjwa wakafanya nini? Wakapona. Kwa hiyo kitambaa cha Paulo ni object, ni kitu, lakini kinavuta nguvu za kiroho. Ukitaka ujue hii formula kwamba inafanya kazi pote, iwe ni kimungu au kwa upande wa shetani, ndiyo sababu waganga wanatoa hirizi. Ndiyo sababu waganga wanazindika nyumba yako. Unafika bana nakwambia ngoja tukuwekee kitu. Kile kitu ni sehemu ya kuvuta roho zinakaa pale. Ndio maana nakupa kuna vitu unavaa na vitu vingine vinawekwa, lakini sio vitu vyote ni vya shetani. Umenisikiliza vizuri hapo eh? Ndio maana wakati mwingine mnapo wale mnaoombea watu ambao wamepagawa na mapepo, usipende sana kusikiliza zile sauti za mapepo, maana kuna sawa na kudanganya. Nilikuta watu wamechoma begi zima la nguo, maana pepo wamewaambia tuko kwenye begi la tatu lina rangi hii. Wakaenda wakakunguta watumishi wa Mungu hapo, kunguta kunguta. Akasema nguo zote hizo ni za kwetu. Mwinjilisti akasema piga moto. Kachukua mafuta ya taa hapo akaweka, wakawasha. Sasa Mungu jalie na mimi nilikuwa napita maeneo hayo nikakuta zoezi linaendelea. Pastor njoo tusaidie. Nikamwambia kuna nini? Sema kuna mgonjwa hapa ana vitu vyao. Nikamwambia vitu gani? Tumechoma begi lakini bado kuna sehemu nyingine wamesalia. Wako wapi? Wanasema wamesema hapo kwenye TV. Sasa na TV mnakwenda kuichoma au inakuwaje? Sasa iko hivyo, usije ukachanganya. Ni kweli kuna vitu vya kipepo, lakini sio kila kitu ni cha kipepo. Tuko sawa sawa? Sio vyote. Ni kweli kabisa. Mfano, baadhi ya katuni ambazo zinatumika watoto wetu kuangalia zimenuizwa mambo ya kiroho ili kudhuru watoto. Sio kila katuni ambayo inafaa. Unaweza kusema kwa hiyo tutazijuaje? Mungu mwenyewe anajua, lakini ukweli ni kwamba ziko nyingi sana ambazo ni mbaya. Kwa leo siwezi kuziainisha zote, lakini ziko nyingi sana. Ndio maana upande wa Kristo watu wa IT za kimungu wameamua kutengeneza pia katuni ambazo zinafundisha maadili ya kiroho. Maana nasema hatuwezi kuambia wasiangalie kabisa. Nakupa tu mfano haraka haraka. Umewahi kuona katuni moja ambayo watoto wetu wanaangalia, mtu anashika ufagio, anauweka katikati ya miguu alafu anapaa? Zina mambo haya yasiyofaa kabisa. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi. Kuna nyingine ikapigiwa kelele sana, ilikuwa inaonyesha anaitwa Superman. Nafikiri mwaka wa 22 ndipo Superman alipoonyeshwa ameoa mwanaume mwenzake. Wale jamaa wanaweza kufanya kitu kina target ya miaka 10 ijayo. Kwa hiyo hapo mwanzoni Superman alionekana akiwa vizuri, ana nguvu, watoto wanamtamani Superman, lakini walitarget kwamba ikifika 2022 tutawaletea Superman ambaye ni gay, ili watoto waanze kumtamani Superman. Kwa hiyo inaenda hivyo kidogo kidogo. Ziko nyingi. Ukija kwenye movie ziko za aina hiyo pia. Ziko nyingi sana. Chochote ambacho kinaitwa horror movies ondoa katika television yako. Yale mamovie ambayo unaona mazombi, yote ni ya kishetani yale. Usiangalie vitu kama vile. Wana mikakati yao. Wanajua kila unavyoangalia unaanza kuvutwa kidogo kidogo kuelekea kwao. Kidogo kidogo, achana nazo.
Lakini bahati mbaya pia kuna matisheti nao wanatoa ya aina hiyo. Kwa mfano katika chama cha siri kile cha waabudu mashetani cha Skull and Bones, wanatoa sana tisheti ambazo zina picha ya fuvu na mifupa. Kwa hiyo wanakuzoezesha, ni wanasaikolojia wakubwa, wanacheza na subconscious taratibu. Kwa hiyo ukiangalia unaona kawaida, inaanza kuwa kawaida, inakuwa kawaida, mtaendelea hivyo hivyo taratibu mpaka inazoeleka kabisa. Kwa kuna objects au vitu ambavyo ni kama madhabahu, vinavuta roho. Vivyo hivyo uwepo wa vitabu vya Mungu katika nyumba yako ni mojawapo ya vitu vya kiroho muhimu, usikose. Haleluya. Sina maana utumie kitabu kama kitu cha ibada. Ila ukitumie kitabu kukusaidia kumjua Mungu. Paulo alipowaongoa watu wengi sana kule Ugiriki, moja ya vitu alivyochoma ni vitabu vya kishetani. Vikakusanywa vyote vikachoma moto. Ukiangalia kwenye Biblia, wakati Israeli ameingia Kanaani, Mungu aliwaambia msije mkachukua vitu vya miungu yao mkaviweka ndani, vitakuwa tanzi kwenu, kwamba vitawatega tu mahala fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi viondolewe, lakini kuna vitu inabidi viwepo. Haleluya. Biblia inasema Mungu akaibariki nyumba ya Obedi Edom. Kwa nini ilibarikiwa? Kwa kuwa ndani ya nyumba hii kulikuwa na sanduku la Mungu aliye hai. Yule jamaa ng'ombe, mbuzi wakaanza kuzaa mapacha tu. Hapo nyuma wanasema wanazuoni wa Kiebrania wanasema Obedi Edom huko nyuma alikuwa maskini fukara. Ndio maana hata sanduku lilipomuua Uza wakasema tulipeleke wapi? Wakasema peleka kwa huyu jamaa, yani hata kama akifa hana hasara kwa taifa. Maana hata kodi hafanyi nini? Hachangii sawa sawa, sema peleka hapo. Akapeleka. Limeingia tu. Mapacha, kuku mapacha, njiwa mapacha, ng'ombe mapacha. Nyumba ikabarikiwa. Daudi akaona wivu. Akasema leteni sanduku na hilo kwangu. Haleluya. Na washauri wale ambao Mungu amebariki kiuchumi, Mungu amekupa baraka ya kifedha ya kiuchumi, dhamiria angalau kwa mwaka mmoja kufadhili mwinjilisti mmoja aliyeko maeneo mapya. Angalau huyu mmoja. Na si kwamba wanapata pesa nyingi sana wale watu wanaofanya kazi kwa maporini, hapana. Ikiwa pesa nyingi sana anayopata ni shilingi 350,000 kwa mwezi. Kwa sababu mojawapo ya taratibu za baraka kwenye Biblia anasema usimsahau Mlawi. Wakati ule yule Mlawi ambaye ni mwinjilisti haina maana yuko nyumbani kwako, lakini kule aliko wewe ndio umemweka. Bwana anakuhesabu yuko kwako. Haleluya. Hizo ni object ambazo unaweza ukazitumia. Sasa sikiliza, iko hivi. Wakati Israeli wamemwacha Bwana, wakaabudu Baali, wakaabudu Ashtoreth, Mungu alipoondolewa kwao, Mungu alipoondoka kwao, wakapata laana. Walikuwa na maabudu Baali, Mungu mleta mvua. Ukame ukapiga. Wakati huo Ahabu tuliyemwangalia ameshawishiwa na mkewe Yezebeli, wakamwacha Mungu, wakajenga kila sehemu. Ukikatiza Israeli wakati wa Ahabu, kila kona ilikuwa na sanamu. Unakuta sehemu ya kufukiza uvumba wa Ashtorethi iko hapa. Ukienda Yerusalemu, maeneo yaliyokuwa na masinagogi wakaweka masanamu yakajaa kila mahali. Sasa sikiliza hiki. Hali ya hewa siku ile ilichangamka, japo kulikuwa na hali isiyo ya kawaida ya ukimya uliotawala mlima Karmeli. Nyakati zilizopita mlima huu ulikuwa mzuri, wa kijani na wenye kustawi sana. Ulipata mvua ya kutosha na kutambulika kama mahali patakatifu, sehemu ya baraka na uzao. Lakini yote hayo yalikuwa yamebadilika. Kile kilichokuwa kijani sasa kilikuwa kimeungua na kuisha. Matokeo ya ukame wa kuumiza wakati wa miaka hii 3.5. Dunia ikakaushwa kama vile imekaushwa na moto. Ila tu ni kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Elia Mtishbi. Elia alipoona masanamu yamejaa akamwendea Mungu. Mtume Yakobo anamwandika anasema Elia alikuwa mtu wa namna moja nasi, ila akaomba mvua isinyeshe muda wa miaka 3 na miezi 6.
Alimwambia Mungu, hawa jamaa wanamwamini Baali analeta mvua. Mungu, naomba tukubaliane mimi na wewe, mvua isinyeshe mpaka washike adabu, mpaka mimi nitakaposema. Ukame ukapiga, vyakula vikakauka, wanyama wakafa. Ubaya wa laana ni hii, ukilaani na we matokeo yanakupata, maana unaishi hapo hapo. Elia naye akakaukiwa, akaenda kwenye kijito kunywa maji, akanywa na chenyewe kikafanya nini? Kikakauka. Lakini mwanaume amegangamala hivyo hivyo, ametulia tu mpaka miaka 3.5 chakula kilisha. Mnakumbuka alikuwa analishwa na kunguru eh? Mna habari kunguru naye alikoma? Naongea na watu na binadamu. Jamani, mnajua kunguru alikoma? Ngoja niwape mawazo yangu kwa nini kunguru alikoma. Hiyo ni mawazo yangu, hayapo kwenye Biblia, ni fikra zangu tu. Nimewaza kwa nini kunguru awamu hii hamletei chakula mpaka Elia anatumwa aende kwa mjane wa Sarepta. Nikagundua yafuatayo kwenye akili yangu tu. Ahabu kwa sababu joto alikuwa anakula chakula nje. Kwa hiyo huenda wakati anakula, kunguru anakuja anachukua mkate anaondoka nao. Akiendelea kula, kunguru anakuja anachukua nyama anafanya nini? Anaondoka nayo. Ni wanga na protini. Misuli ijengwe na nguvu ipatikane. Mwisho Ahabu huenda akasema ujinga huu. Chakula cha shida kunguru nagawa pasu kwa pasu kunguru. Hamna. Huenda akalia ndani sehemu ambayo kunguru hafanyi nini? Kwa hiyo Mungu alipomtuma kunguru awamu hii, nenda, kunguru anarudisha ripoti kwa baba. Baba Mungu, awamu hii Ahabu anakula chumbani kwake, nimeshindwa kuingia. Ndipo Mungu akamwambia Elia, nenda kwa mjane wa Sarepta. Haleluya. Akaenda huko nako akakutana na mjane wa Sarepta. Yule mama akakubali kumpikia chakula, akala. Yule mama ana imani sijawahi kuona. Yule mwanamke imani yake ni kubwa. Wewe mseme tu, lakini akikukuta. Hebu fikiria Pastor Mbaga anakuja nyumbani kwako msimu wa njaa, kachoka, mdomo umepasuka. Unaambia karibu mtu wa Mungu. Nakwambia mama, naomba maji. Ile unaenda kuchota maji, nakwambia sasa una kaugali. Unarudi sema pastor, nimebakisha kikombe hiki ambacho nimesubiria nile na mwanangu tufanye nini? Alafu eti na mimi nakwambia kwa ujasiri, nipikie nile mimi kwanza, maana Bwana asema unga wako hautaisha. Sema, pastor acha usanii, kama huyo Bwana anakusaidia. Mungu akamtunza Elia. Baadaye Elia akarudi akamkuta Obadia mtumishi wa Mungu. Na mimi nawaambia watumishi wa Mungu mlioko serikalini, mnisikilize hapa na mashirika binafsi. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini unafanya kazi ofisi ya rais. Sio kwamba eti mtumishi wa Mungu lazima uwe mchungaji. Unaweza kuwa mchungaji lakini unafanya kazi benki. Sikiliza vizuri, wito wa kichungaji na kusomea uchungaji ni vitu viwili tofauti. Ikulu wakati ule kulikuwa na mtu anaitwa Obadia. Aliwachukua manabii wa Mungu akawaficha, hata mfalme hakujua. Anawapelekea maji na chakula, maji na chakula, maji na chakula kila wakati. Akakutana na Elia. Elia akamwambia, nenda kamwambia Ahabu umeniona. Yule bwana akapiga magoti akamwambia Elia, chonde chonde baba, unanitakia mabaya. Niende kumwambia Ahabu nimekuona. Wakati ametuma watu mpaka mafalme nyingine pembeni, akiwauliza Elia yuko hapa, hakuna mtu aliyekuona. Na kila mahali alipoambiwa haupo, aliwaapisha hao watu. Maana atakayembishia atamaliza. Leo niende nimwambie eti nimekuona, alafu roho wa Mungu akutwae upotee. Ndipo nikagundua kumbe hii tabia ya wachawi kupotea waliiga tu. Unashangaa unamuona hivi ghafla vu, kumbe ilikuwepo tangu zamani. Elia akamwambia, nenda ukamwambie sitatoroka, roho hanichukui awamu hii. Akaenda akamwambia, anasema sasa tukutane Karmeli, kwenye ule mlima ambao ulikuwa una kijani umenyauka, tukutane. Wakakutana manabii wa Mungu Baali, tengenezeni madhabahu. Wakatengeneza. Muiteni Mungu wenu, masharti ni haya, kila mmoja achinje mnyama juu ya madhabahu.
Na usiweke moto. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye tumwabudu. Kana kwamba Eliya anawaambia, mimi nabii wa Mungu Yahwe. Ikatokea Baali amejibu kwa moto, na achana na Yahwe na kuja kwa Mungu wenu. Jamaa wakaanza, wakaweka hapo walivyoweka, ibada yao ikaanza, ita na kuita, ita na kuita. Alafu Eliya, nikifika mbinguni nataka niongee na Eliya kidogo. Eliya, mbona ulikuwa unawasanifu wenzako? Eti Eliya anawaambia, kazaneni, huenda amelala. Na mojawapo ya njia ya ile miungu yao ili kusikie ilikuwa ni kujitesa. Ndio maana hata kwenye kufunga nawaambia msije mkamuingiza Mungu katika miungu mingine. Maana mtu anaamini kwamba eti Mungu akiona una njaa sana ndipo anasikia. Hiyo ni miungu ya kibabe ndio ilikuwa na hizo tabia. Ukiteseka sana inakusikia. Wale jamaa walivyo na wajibiwa wakaanza kujikatakata na nyembe ili watoe damu Mungu asikie. Eliya naye anawasanifu tena. Anawaambia ongezeni tena maombi, huenda amesafiri. Yaani Mungu anayesafiri. Ikashindikana. Wafalme wa Kwanza 18 fungu la 30. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Haleluya. Kinachomrejesha Bwana katika nyumba yako ni kujenga madhabahu. Na tumesema ndugu zangu, madhabahu sio kwamba utaanza kujenga matofali pale kwako, ni kurejesha ibada. Rejesha ibada pale nyumbani kwako. Haleluya. Wengine msione tukiwa tunahubiri namna hii ukaanza kusema labda mchungaji anasoma sana Biblia. Mafungu mengi nayoyatumia leo ni mafungu niliyofundishwa utotoni, ndio mpaka leo natumia. Rejesha ibada katika nyumba yako. Waliokuwepo juzi na jana nimewaambia ibada binafsi rejesha. Haleluya. Acha kuwa busy mpaka usahau. Anza kujenga madhabahu. Madhabahu hii utaanzaje kuijenga? Pangeni muda wa maombi pale nyumbani, kwamba muda wetu ni huu, hatuwezi kwenda kulala mpaka tuombe. Haleluya. Jenga madhabahu kwanza. Eliya akaanza kujenga madhabahu. Mungu hawezi kuitembelea nyumba yako kama hujamtengenezea mahali pa kutembelea. Ikitokea unaambiwa rais anakutembelea pale nyumbani kwako, utafanyaje? Utaacha nyumba yako vile vile? Si unaanza kufagia? Unatengeneza mazingira. Wale tuliozaliwa zamani ndio tunaelewa vizuri hii makochi ya wakati huo na vistuli. Mama anaanza kufungua sanduku lake, anatoa vitambaa vilivyodariziwa, ndio vinawekwa juu ya stuli. Si tulikuwa na kitambaa mpaka cha kufunikia redio. Kizazi hiki hakielewi. Hey. Nyumba inafagiliwa, inakuwa vizuri. Tengeneza mazingira ya kutembelewa na Bwana. Haleluya. Hata hivyo niliongezee tu ili kusaidie. Shetani anakopi na kupesti vitu vya Mungu. Ndugu zangu, eneo la ibada liwe safi. Mungu anavutiwa pia na usafi. Katika hekalu la Agano la Kale kulikuwa haparuhusiwi kuwa na harufu mbaya, kwa sababu kulikuwa na damu zinaletwa pale mara kwa mara za kafara. Mungu alimwambia Musa, tengenezeni manukato, na mchanganyo wa manukato umetajwa kwenye Torati. Ni siku hizi tu ambapo watu wanaamini manukato ni dhambi. Lakini hii air fresher mnayoiona siku hizi kwenye nyumba wameiga kwenye Biblia, ipo pale. Ila tu ni kwa sababu ila Biblia ile kuna mahali Mungu alionya akasema mtu yeyote asije akachanganya mfano wa hiyo, asema asichanganye kabisa. Ni kwa sababu unaweza ukavutiwa kuchanganya. Lakini mimi wakati nasoma psychology nilikuwa nasoma kitu kinaitwa aromatherapy. Nikaja kugundua kwamba kuna baadhi ya harufu zinasaidia ubongo kutulia kabisa. Hata mimi nikiwa na stress sihangaiki na kula madawa. Mimi sipendi madawa kabisa, wala sipendi madawa ya usingizi, hakuna. Kuna vitu nanusa tu. Mojawapo ni ua la rosemary. Ile usikose nyumbani kwako, usikose ofisini. Hasa ndugu yangu mwanasheria huyu hapa.
Wakati ule una makazi magumu kabisa, chukua tu rosemary jani moja, weka kwenye maji ya moto pale. Ukiweka pale utaanza kuona ule moshi jinsi unavyopanda, kale kaharufu tu kanuse. Kanuse. Wakati huo unakunywa kidogo, unashangaa ubongo unafanya nini? Unaanza kutulia. Wale wanaoishi maeneo yetu huku milimani, huku Iringa, Mafinga, kule Iringa ndani ndani, Mgololo. Mimi nikifika kule nasema hawa watu wana bahati wasioijua. Moja ya aromatherapy nzuri kwa ubongo ni mkaratusi. Mimi nikifika kule napenda kwenda kwenye mkaratusi nikae tu hapo chini tu hivi. Unaweza kuona kama ninaloga. Ile harufu ni nzuri. Lakini kama unaweza kupata yale mafuta ya aroma yako mengi, mojawapo harufu ya mdalasini, mafuta ya mdalasini yapo, yako mengi. Mchaichai, mimi ofisini kwangu ukifika hutakosa lile libirika liko hapo ofisini kwangu. Hata sasa hivi ukifika hapo ukifungua utalikuta. Kuna saa nakaa nafanya kazi, nachemsha, japo nakunywa mchaichai, lakini nachemsha ile harufu tu, nafunga na madirisha kabisa niisikie. Sijakwambia uchome udi, nimekwambia eneo la ibada liwe safi. Sio unafanya ibada hapo kuna nepi za watoto, sufuria la ugali ndio limewekewa maji wa ile manani ndio yametoka yako juu yale meusi, alafu pembeni hapa mnaimba sifu Mungu wa neema. Malaika ile wanakuja papo hivi, panafaa hapa kweli? Manguo machafu yamerundikwa hapo. Hapana, pawe safi. Rejesheni ibada. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 fungu la kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Huyu jamaa alikuwa mbabe. Unamwambia mfalme kabisa, mimi ndo nikisema mvua inanyesha. Wewe nenda katambikie miungu yako unayotambikia mpaka mimi niseme. Watoto wa Mungu mlioko hapa, hey, nisikilizeni. Mnajua hamjatumia mamlaka yenu ya kiroho mpaka sasa hivi. Mna habari hali ya hewa ikitangazwa na wataalamu wakisema hakutakuwa na mvua, ziko chache. Mna habari ninyi mkiamua kutengua neno mnatengua. Shida ni kwamba tunaingia kwenye maombi kwa woga. Hivi itatokeza au? Namkumbuka mchungaji mmoja anaitwa Idahosa kule Nigeria, wakati nadhani ilikuwa ni chama cha Freemason walikuwa wanafanya mkutano wao Nigeria, Lagos. Hawafichi, wakatangaza wazi siku fulani kutakuwa na mkutano. Mchungaji Idahosa akaenda kwenye television ile ile waliotangazia, akaambia naomba mnihoji, nataka niongee kuhusu mkutano wa jamaa wanakuja kufanya hapa. Sasa Idahosa ni popular sana kule Nigeria wakati huo, amekuwa maarufu sana. Wakamwambia, haya, unataka kusemaje mchungaji? Akasema hawa jamaa wamesema wanakuja kufanya mkutano, wametangaza kwenye television na mimi ninatangaza na uvuruga mkutano wao, hawatafanya. Alafu wewe ndugu yangu ungejua yule mchungaji mnafanana fanana kabisa. Yaani anafanana fanana kama wewe hivi. Sasa ikawa ni kutulishiana misuli kwenye vyombo vya habari, magazeti wakaandika. Kesho yake tu magazeti yameandika, akasema mchungaji aamua kusitisha mkutano. Na wale jamaa nao wakacheka kwa dharau kabisa, akasema mkutano tutaufanya. Idahosa naye akasema hamtaufanya. Tarehe ikafika. Jamaa alichofanya alikusanya wana maombi. Na mimi nawaambieni, pakiwa na jambo gumu ambao unasema hapa miungu inapambana, usitafute waombaji wengi. Ukiweka wengi, wengine ni mamluki. Huku mnakazana maombi, wengine wanasema atoboi hapa, atoboi. Hata Yesu akienda kufufua watu, Tomaso alikuwa haendaki. Alikuwa anachukua tu Petro, Yakobo na nani? Hao peke yao. Wengine wote anafungia nje. Maombi yakaendelea. Siku ya mkutano, tukio sio zuri sana, najua hata Mungu hapendi kufanya kwa staili, ila ikibidi anafanya. Siku ya mkutano wao wanafanya ule mkutano, tarehe imefika. Wakati wale wanatoka Marekani wanakuja Nigeria, ndege ikaanguka. Wote wakaisha. Iko hii ni ripoti ambayo iko kabisa, sio kificho, ipo. Kesho yake Idahosa akawa kwenye television.
Akaambia mchungaji unasemaje? Akasema na mimi nauliza waandishi wa habari, mkutano umefanyika? Akamwambia haujafanyika. Akamwambia niliwaambia kuna Mungu. Haleluya. Ellen White anasema kwenye kitabu kile cha maombi, tunafanya mpango ili ikifika Jumapili, ni kesho eh? Oh, itakuwa ni Jumatatu, maana kesho ndio vinatumwa. Itakuwa ni Jumatatu, muweze kupata vile vitabu. Anasema kwenye kile kitabu, shetani anaogopa sana akiona watoto wa Mungu anajiandaa kuomba. Yaani akisikia tu imetangazwa siku ya maombi, anasema anaogopa, maana anajua matokeo yake. Ndio sababu mikutano ya maombi mara nyingi hasa Jumatano inakuwa na watu wachache, mpaka asikie fulani ndiye anayekuja kuhubiri, asema naenda, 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 naenda. Asikie mchungaji ametoka nchini Marekani, sasa sikosi.